Uundaji wa boti za mbao ni miongoni mwa tamaduni maarufu na kongwe kwenye ukanda wa pwani wa Afrika Mashariki. Huundwa kwa kutumia mbao na magogo ya kuchongwa na usafiri mbali baharini kwa kazi za uvuvi au usafirishaji wa mizigo. Hata hivyo, wengi hubaki kujiuliza nini chimbuko la usafirishaji na uundaji wa boti hizi kwenye pwani ya Afrika Mashariki?
Huu utamaduni wa hizi boti naona mimi umeletwa enzi za Waarabu walivyokuwa wanakuja hapa Zanzibar, wakati kuja kufanya ndo kama kisiwa chao cha mapumziko, ndo walikuwa wanakuja na haya mabumu mpaka kuanza biashara katika kisiwa hichi cha Unguja. Tena watu ndo wakawa wanajua nini hivi, mbona hii boti iko hivi, mabumu yanakuja yanaitwa hivi mabumu. Wao Waarabu wanaita mabumu, sisi tunaita boti. Sasa baadaye wakawa wengine wanakuja kwa kuyauza, mengine yakiharibika inabidi wayatengeneze hapa. Tena na kwa watu wanapata kuwaona vipi imetengenezwa na vipi zile taruma zimewekwa.
Kwa kutumia zana duni kama magogo, shoka ya tisi, tindo, nyundo, misumari ya jahazi na mpekecho, kazi ya uundaji huwachukua mafundi miezi kadhaa hadi kukamilika.
Kwa sababu boti moja kama mimi nakuwa na mafundi wenzangu, vibarua wangu kama wanne, watano, tunaweza tukalichonga ili moja, kwa sababu unajua sisi tunatumia kazi za mikono. Hatutumii kitu cha mashine, ni mikono tu, kila kitu kwa mikono. Kwa hivyo tunaweza tukachukua miezi miwili, miezi mitatu kulimaliza boti zima mpaka linaelea baharini.
Hata hivyo, kama ilivyosemwa na Waswahili kwamba ukiona vyaelea vimeundwa, gharama za uundaji wake sio lele mama na umpasa mtu kujifunga kibwebwe.
Kwa sasa hivi ilivyokuwa vitu vimepanda bei, hususan kama hizi mbao. Unajua na mbao nazo zinakuwa zina market tofauti. Kuna mbao zile mninga, kuna mbao zile za mvule, kuna inategemea na mwenyewe mbao unazotaka. Lakini hapa boti kama hili kwa sisi tunavyotengeneza na kwa mbao hizi tunatumia mpaka linamalizika linaweza likakosti kama 45 million. Hapo hujatia bado nyavu, ni boti tupu pamoja na pesa za mafundi.
Licha ya zana duni zinazotumika kuzijenga, boti hizi zimetoa ajira kubwa kwenye ukanda huu wa pwani na hudumu baharini hadi miaka 40 zikipiga kazi.